Kesho unalia. Lakini hata gizani bado kuna mwanga wa matumaini. Oh. Mama yangu amelala, machozi yanamtoka, dawa ziko mezani, mfukoni sina chochote, natembea mitaani nikitafuta msaada, moyo wangu naumia, lakini sipendi kukata tamaa. Watu wanasema pesa ndiyo suluhisho, lakini mimi sina taa ya kununua kesho. Namwona mama akinyang'anya.
Kweli kwa hali ya mama kwetu sisi hapa tumeshindwa, imeshindikana, ila tumemkatia rufaa ya kwenda Bugando.
Damu?
Ya, huko ndo anaweza akapata matibabu vizuri zaidi.
Dokta, mimi sina hela, hata tu hela ya kwenda kufungua faili sina. Au kama kuna uwezekano wako, kama mnanunua damu, mimi nipo tayari kutoa damu.
Hapo kwenye kutoa damu haiwezekani, labda tu ufanye kutoa damu kwa ajili ya kujitolea, lakini kwa ajili ya hilo swala lako bado haiwezekani.
Sasa dokta, hapo kwenye lakini dokta, kama kuna uwezekano, mimi niko tayari kutoa hata nguvu zangu za kiume.
Yaani kwa jinsi ulivyo mfupi, yaani mtu ueleweki, nani atakuja kununua nywele zako aende akazitumie? Fine, acha tufanyie hivi, nitakusaidia kwa sababu unajali mamako na ni kwa ajili ya mamako. Kwa hilo nitakupatia, nitakuelekeza maabara, wakupatie vifaa, utapima, alafu kisha tutaingia, nitakuelekeza nini cha kufanya.
Huacha kovu moyoni, lakini sitamlaumu Mungu kwa yote yaliyotokea. Kila maumivu yana somo la maisha. Maisha yangu, usinivunje moyo, ni machozi, kesho inaweza kuwa furaha. Nikipoteza leo, kesho nitapata. Nikianguka chini, Mungu ataninyanyua. Maisha yangu ni safari ya mbali, mapenzi na usaliti vimenifunza mengi, lakini moyo wangu hautakufa kwa huzuni. Nitapambana mpaka mwisho wa safari.
Tina,
Mama,
Mama yangu amehamishwa kwenye ile hospitali.
kwa muda mwingi nitautumia mganga.
Bah, lakini kwa sasa usikate. Unaonaje tukaenda chumbani? Nitaenda kukuona.
Hapana, unajua sasa hivi na mawazo mengi sana, sitoweza kufanya kitu chochote.
Sawa, lakini mi na imani mama atapona, siwezi sema.
Simama mpaka mwisho wa safari. Maisha yana magumu, lakini lina matumaini. Usikate tamaa, kwa sababu kesho huenda ikawa siku yako ya furaha.
Unaendeleaje mgonjwa?
Endelea vizuri dokta.
Ni sawa. Changamoto yoyote maybe labda kuna kitu chochote umekisikia kipo tofauti?
Ndio. Jana usiku, elo siku nilipata la maumivu makali sana dokta.
Naelewa ni sababu kuna nyuzi zilishonwa vibaya, ndio maana unajisikia hivyo, lakini ni swala la muda tutakuwa sawa. Sawa wapo, lakini sipo sawa kabisa.
Usijali, yani everything gonna be okay. Tumeelewana? Kwa hiyo kuwa sawa. Umeelewana?
Ni sawa dokta, lakini siko sawa.
Usijali, yani naelewa kila kitu nitakishughulikia, nitamwagiza nesi atakuja hapa atakupa dawa za maumivu na utakaa sawa kabisa.
Lakini hata gizani bado kuna mwanga wa matumaini. Mama yangu amelala, machozi yanamtoka, dawa ziko mezani, mfukoni sina chochote, natembea mitaani nikitafuta msaada.
Mimi siko sawa dokta.
Moyo wangu unaumia, lakini sipendi
Hauko sawa kivipi tena?
Sura yake dokta.
kukata tamaa. Watu wanasema pesa ndiyo suluhisho, lakini mimi sina hata kununua kesho.
Ah, sawa. Naomba ujitahidi sana, achana na mawazo ya namna hiyo.
Unamwona mama akiniangalia kwa upendo, anasema mwanangu, usikate tamaa kwenye maisha.
Naelewa wewe ni mwanaume, lakini hivi vitu vina madhara sana. Kwa hiyo jaribu kujitahidi kuzuia hiyo hali, kisha baada ya hapo utafanya chochote unachotaka.
Nimechoka kulia, lakini bado nasimama. Nimeanguka mara nyingi, bado najaribu kuamka.
Maana ukisema uanze kufikiria vitu kama hivi hautapona, hautapona kwa wakati, utabaki hapa muda mrefu sana.
Kama Mungu yupo juu, basi ataniona hata njia ikiwa ngumu, siku moja nitafika.
Tumeelewana?
Maisha yangu usinivunje moyo, leo ni machozi, kesho inaweza kuwa furaha.
Sawa. Okay, sawa. Pumzika, kama nilivyokuambia, namwagiza nesi, sawa?
Nikipoteza leo, kesho nitapata. Nikianguka chini, Mungu ataninyanyua. Maisha yangu ni safari ya mbali, mapenzi na usaliti vimenifunza mengi, lakini moyo wangu hautakufa kwa huzuni.
Huyu dokta, sasa kitandani kidogo tu. Si.
Nitapambana mpaka mwisho wa safari. Alifika hospitalini, dada mwenye heshima akiwa na ndoto yake, moyoni ana matumaini. Kila mmoja alikuja na jambo lake, lakini hospitali ikawa mwanzo wa hadithi nyingine.
Halo? Salama za kwako?
Macho yakakutana, mioyo ikaanza kuongea, mapenzi yakachanua mali pasipotegemea, lakini nyuma ya tabasamu
Nzuri. Sasa ile swala lako lile
Liko tayari.
kukawa na siri, na ukweli ulipofika, moyo ukajeruhiwa.
Kwa hivyo unaweza kuja hospitali hapa ukaangalia ni kipi kinakufaa.
Mapenzi si maneno tu, ni uaminifu. Moyo ukisalitiwa, wacha kovu moyoni, lakini sitamlaumu Mungu kwa yote yaliyotokea.
Okay, sawa, hamna shida.
Kila maumivu yana somo la maisha. Maisha yangu usinivunje moyo, leo ni machozi, kesho inaweza kuwa furaha. Nikipoteza leo, kesho nitapata. Nikianguka chini, Mungu ataninyanyua. Maisha yangu ni safari ya mbali, mapenzi na usaliti
Bye.
Naam dokta.
vimenifunza mengi.
Umeona sasa? Umekuja kutoa vitu zako, uko tayari kweli?
Niko tayari kabisa dokta.
Una uhakika? Maana yale maumivu
Na uhakika dokta.
ulimba.
Sababu nimekaa muda.
Okay, hamna shida. Zoezi dogo tu halitachukua muda.
Na wewe moyo wangu usichoke kupenda, kwa sababu maumivu ya leo hayamaanishi maisha yamekwisha. Yangu usinivunje moyo, leo ni giza, kesho jua litawaka. Nikipoteza leo, kesho nitapata. Nikianguka chini, Mungu ataninyanyua. Maisha yangu ni safari ya mbali, nimeona mapenzi, nimeona usaliti, nimeona
Msante.
Dokta, hiyo ni nyuzi.
machozi, nimeona matumaini, na bado
Tulia.
Unavuta.
nitasimama mpaka mwisho wa safari.
Eh, ni nyuzi.
Maisha yana maumivu, lakini yana matumaini.
Unaumia sana? Unauma.
Usichote tamaa,
Dokta, taratibu dokta.
kwa sababu kesho huenda ikawa siku yako ya furaha.
Tulia, tulia. Utakuwa sawa, usijali, sawa?
Dokta, maumivu dokta.
Jali, utakuwa sawa.
Dokta, mama we.
Sorry.
Come to the chest, washenza pita left na come to the bed. Ni fujo tukaleti kakibinuka fresh na kaonga kabebi. Ani mina yeye damdam akinitana kamkam naendesha meli mina odha. Akina matamtam akiinuka tamtam namkamatia kwenye nyonga. Ni juu mpaka chini mina kanyagia kama fundi plasta na kachapia. Na maji na mwagilia spana nati kitanda nina kakazia. Jina gani? Ukichumaga mda gani? Yakikupanda maruhani unaniamsha mashetani. Ameumbika freshi freshi baby face, mtoto wako peshi yani keshi keshi, mcheshi cheshi mjeshi jeshi, hizo vurugu tukiwa kwa mechi mechi. Nanichanganya au unanivuruga au unanikosha au umeniroga au nanichanganya au unanivuruga au unanikosha au umeniroga au. Nipe continental nimejiunga kifurushi. Tembamba tucheze baikoko japo wapo na wazushi. Lugama spiki kama Mwingereza unaniacha miruti. Tudensima tungatanega lips michezo yetu kuchikuchi. Hey, yeah. Umenitupia kipande cha mapenzi kinanisumbua, hata kukuficha kitu misiwezi kitaniumbua. Kukimbia kwako mimi siwezi, nitajaumia. Kwako kama chizi wa mapenzi, mengi navumilia. Kipande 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 cha mapenzi kinanizuzua. Kipande mama kipande kipande cha mapenzi kinanizuzua. Asagusa agusa agusa gusa mama. Oh baby gusa gusa agusa gusa mama. Na hapa gusa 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 mama. Oh baby gusa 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 mama. Nanichanganya